Mbele. Na mtazamaji, hali ya utulivu imeanza kurejea katika maeneo kadhaa ya kaunti ya Marsabit na Isiolo. Mtazamaji, hii ni baada ya maafisa wa usalama wa Kenya kuwafurusha waasi wa Oromo Liberation Army ambao walikuwa wakitawala katika ngome hiyo. Maeneo yaliyokuwa hayafikiki na raia wa kawaida sasa yanaendeka, huku mkuu wa polisi nchini Douglas Kanja akihakikisha kwamba hamna wakati mwingine ambapo waasi hao wa OLA watarejea ili kuwahangaisha Wakenya tena ndani ya mipaka yao.
Tumpate mwanahabari wetu Ibrahim Karanja ambaye alizuru maeneo yaliyokuwa ngome ya Ola huko Moyale, Sololo na Merti na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wiki 8 zilizopita, ndani kabisa ya mipaka ya Kenya, katika kijiji cha Hoba, kaunti ndogo ya Sololo ya kaunti ya Marsabit. Sherehe hii ilikuwa ishara ya mabadiliko, sio tu kwa waasi wa jeshi la ukombozi wa Oromo OLA, bali pia kwa azimio la vikosi vya usalama vya Kenya. Tamasha la Amaji, utamaduni takatifu wa Oromo, halikuwahi tena kuonekana hapo awali katika ardhi ya Kenya, au angalau si kwa ukubwa huu na viwango hivi, hata kurekodiwa na bendera za OLA kutamalaki na watu wenye bunduki haramu wakijitokeza waziwazi tu bila uoga. Tabia hii ya kutojali wanapojihusisha na uhalifu haikuwa tu kwenye sherehe hii ya Amaji, bali pia ilikuwa maisha yao, kama inavyothibitishwa na picha zilizonaswa kisiri katika maficho yao mbalimbali na kambi zao za muda huko Moyale, Sololo, Merti na maeneo mengine ndani ya kaunti za Marsabit na Isiolo. Kwa wanamgambo hao, sherehe za mwaka 2025 za Amaji katika ardhi ya Kenya zilikuwa tamko la kijasiri kwamba Kenya imekuwa ngome yao, ila kwa vikosi vya usalama vya Kenya hii ilikuwa uchochezi na uchokozi wa mwisho.
As the Inspector General responsible for the safety and security of the people of Kenya, together with my colleagues and the other operators within the wider security spectrum, we decided that we are going to have an operation, number one, to flush out the Oromo Liberation Army and other criminal groups that are domiciled in the areas of Isiolo County and Marsabit counties.
Kwa miaka mingi waasi hawa wa jeshi la ukombozi wa Oromo OLA waliojivunja na kujitoa kutoka kwa muungano wa ukombozi wa Oromo yani OLF walitumia uhusiano wa kitamaduni kati ya jamii ya Waborana wa Kenya na jamii ya Oromo wa Ethiopia kukita kambi yao kimya kimya ndani ya mipaka ya Kenya. Lakini katika miezi michache za hivi karibuni, shughuli zao zimebadilika. Utekaji nyara kwa ajili ya kutafuta kikombozi, migodi haramu ya dhahabu inayofadhili ugaidi, wanawake wanaoshambuliwa na kubakwa. Wenyeji walikandamizwa na kulazimishwa kuishi kwa sheria za OLA, lakini hiyo ilikuwa hadi Februari 3 mwaka huu, wakati kikundi maalum cha operesheni spesheli za polisi SOG kilipozindua operesheni Ondoa Jangili. Baada ya mikakati za awali za kukusanya taarifa za kijasusi, wanajeshi wa polisi wa Kenya walijitosa nyanjani tarehe 3 Februari, wakifanya operesheni nyingi kwa wakati mmoja kulenga vituo muhimu vya Oromo Liberation Army. Kanda hii ya video iliyonaswa kwa njia ya simu inaonyesha kikundi hicho cha SOG kikitoa vyakula vya aina mbalimbali baada ya kuteka kambi kadhaa za OLA.
We are creating a stable country. For now, we are done with the first phase. We are calling on any leader or any person who is engaged in these activities to surrender if he is still within the Kenyan soil. But our belief, they are not in the Kenyan soil because we have already cleared their camps. But if the members of the public are having any information, leading information towards the arrest of Ganachu, Lelisa and Bulcha, they step forward, they share with us. If they are in Ethiopia, it's okay. But if they are in the country, let them volunteer and share with us the information leading to the arrest. But given we have done extensive operation, extensive clearing, dominance patrol in the areas which personally I'll take you, we don't believe there are remnants of OLA in the country as it is now.
Washukiwa kadhaa wamekamatwa wakitajwa kuwa wahusika wakuu wanaohusishwa na biashara ya silaha na mihadarati, huku polisi wakiamini kuwa huku kutakata mishipa ya wizi wa mifugo na uhalifu mwingine katika maeneo mengine ya nchi.
Whatever has been happening in the North Rift of this country, serious cattle rustling business down there, we believe that was being fueled by the illegally obtained arms and ammunition through that route that I've mentioned earlier there, finding their ways to the north of this country and actually affecting the areas of Elgeyo Marakwet, the areas of Laikipia, the areas of Baringo, Turkana, West Pokot, and many others. I remember for quite some time, we have mounted the Operation Maliza Uhalifu North Rift. And this is a testimony that since we mounted that operation, cattle rustling menace in that area has actually been brought down. People, communities have gone back to their farms, and the children have gone back to school. Now, if we can be able to stop that route from where that is the source of the illegal firearms and ammunition, then whatever is happening in the North Rift can actually be sustained.
Hii haikuwa tu kukamatwa kwa silaha, ilikuwa ni kuvunja himaya kali ya uhalifu inayotegemea bangi na madawa mengine ya kulevya, silaha haramu na mambo mengine ya kihalifu kujisitiri. Sarafu bandia pia zilipatikana. Miongozo ya mafunzo ya kijeshi katika lugha ya Oromo inayofundisha jinsi ya kukabiliana na tishio lolote. Kwa wenyeji, ufanisi wa operesheni hiyo haupimwi kwa silaha zilizokamatwa, bali katika uhuru uliopatikana tena, uwezo wa kutumia mali asili kama vile vituo vya maji ambavyo vilikuwa vimetengewa wana OLA, kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria katika maeneo kama vile gereza la Adadi, na ubakaji wa wanawake na kutishwa kwa viongozi. Japo hawawezi kuzungumza kwa vyombo vya habari angalau kwa sasa, hadi watakapoamini kwamba eneo hilo limetulia kabisa.
Because of the cross border between this community on the Kenyan side and the side of Ethiopia, they have a lot of commonalities. But that notwithstanding, we really, really committed to ensure that we cannot have people crossing over from the other side into Kenya and then committing all manner.
Kila ishara ni muhimu. Kila bendera ya OLA iliyonaswa inarudisha uhuru wa Wakenya ndani ya ardhi ya Kenya. Kila akiba ya bangi iliyochomwa inamaliza nguvu zao za kifedha na za kivita. Kivumbi hiki kinapoendelea kupoa katika eneo ambalo lilikuwa kitovu cha mapigano makali ya bunduki katika wiki za hivi majuzi, matumaini yanaibuka. Lakini kwa kuwa mabaki ya OLA bado yapo upande wa pili wa mpaka wa Kenya na Ethiopia, operesheni moja haitamaliza vita hivi. Ni hatua ya kwanza tu.
We are going to maintain the tempo there. So the people, our people, should actually feel safe and secure in our country to continue doing all their businesses.
Ibrahim Karanja, NTV.
Naam, bila shaka mambo mazuri, mambo vilevile ya kutisha ni mazuri.